Tabia ni dini yako ndugu, hilo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa sifa njema ambayo kila Muislamu mwenye kuufahamu Uislamu kisawasawa na mwenye kupenda dini yake ni lazima apambike na sifa ya aljud walkaram walbadhl wassakha. Apambike na sifa ya ukarimu ambayo kwamba inafahamika katika lugha ya Kiingereza generosity, au inaweza kufahamika kama kindness ama hospitality. Hii sifa ya ukarimu ni sifa ambayo kwamba ni kubwa na muhimu, na kila Muislamu ambaye kwamba anajitambua, anajijua, lazima asifike na sifa hii manake ya ukarimu. Katika taarif au katika definitions za kiistilahi tunapata kuwa maelezo yake ni kuwa i'ta'u ma yanbaghi liman yanbaghi, ni kutoa kwa kile kinachostahili kutolewa kwa yule anayestahiki kupewa. Kwa hivyo kwanza ukarimu uwe katika ule uwezo ambao kwamba ule mtu anaweza kutoa. Jambo la pili pia apewe yule anayestahiki. Unaweza wewe ukawa unatoa, kumbe unatoa kwa watu ambao kwamba wasiostahiki. Mathalan, ukawa wewe ukipita barabarani katika miji mikubwa unakuta watu wako barabarani ombaomba wale, ukawa unarusha tu pesa unatoa, hujui hata unayempa ni mtu gani. Hujui kama ni mtu ambaye kwamba labda ni wauza madawa ya kulevya au ni mtu ambaye ni muhuni, lakini wewe ukawa unatoa tu kiholela. Huko ni kutoa ambako hakustahiki kufanywa na mtu yoyote mwenye akili zake za kisawasawa. Kwa hivyo kila mmoja katika familia yake ana watu ambao kwamba wanaostahiki, ima atakuwa ni shangazi yake, atakuwa ni ammi yake, ana matatizo na unamjua. Kwa hivyo unatakikana wewe upeleke sadaka yako na kutoa kwako kwa watu kama hao, sio kwenda kubahatisha katika manake barabarani wala watu huwajui. Na pia inafahamika kama i'ta'u bisuhulatin, kutoa kwa urahisi, si mpaka usukumwe mpaka utumiwe manake mameseji ya kila aina ndio utoe. Na pia utoe la li gharadhin, si kwa malengo yoyote isipokuwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza kuwa mtu anatoa sana, kumbe anataka manake ana malengo ya kisiasa ili apigiwe kura. Kwa hivyo haisabiki manake huo kuwa ni ukarimu, aljud walkaram, kama inavyostahili kufahamika katika Uislamu. Kwa hivyo misingi ya Uislamu imejengewa juu ya ukarimu, na ubakhili unaharibu misingi hiyo. Kwa hivyo ukimuona Muislamu anasali, anafunga na kufanya ibada nyinginezo, lakini ni mzito wa kutoa, yani sio mkarimu, ni bakhili, mkono birika, basi utambue kuwa Uislamu wake una upungufu, una taksir kubwa sana, na hajafahamu Uislamu unavyostahili. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anayetoa mali yake na yeye yuko na yakini kuwa Allah atampa badali kwa kile alichokitoa, na Allah atammiminia baraka na mali yake kuongezeka. Na binadamu ambaye atakapokuwa bakhili, hataki kutoa, basi akazuia alichonacho katika kuwasaidia mafukara, maskini, wajane na mayatima, basi ajue kuwa Allah atampa mitihani katika mali yake, mali itapungua na hatimaye manake kufilisika. Kwa hivyo mazungumzo haya yanathibitishwa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayotufahamisha, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma i'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma i'ti mumsikan talafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha katika hadithi hii muhimu kuwa hakuna siku watu wanapopambaukiwa na asubuhi, ila katika siku hiyo kuna malaika wawili wanashuka, malakani yanzilani. Malaika wa kwanza anasema Allahumma, ewe Mola, i'ti munfiqan khalafa, mpe yule mwenye kutoa manake badali, a substitute, manake kile utakachokitoa Mungu atakupa manake badali. Wa yaqulu al-akhar, na malaika wa pili naye anaomba dua, anasema Allahumma i'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye mwenye kuzuia manake mali yake kupotea. Kwa hiyo tujue kuwa wale wote wanaotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasaidia mafukara na maskini, wajane na mayatima, Wanapata dua za malaika kila siku, na wale wenye kuzuia mali yao pia wanapata dua mbaya, manake ya kupoteza mali yao. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.